Habari wa Kenya. Leo nimepata airtime kidogo, nikanunua bundles, nikasema wacha tuongee na nyinyi. Okay. Nataka niseme hivi kabla hii vitu haijaisha. Unajua hiyo bundles ya 100 inaishanga haraka. Nataka tuseme hivi. Number one, hakuna vile tutamtoa Ruto kwa kura 2027. So saizi it's upon MPs wa impeach huyu William. Wacha niwaambie kwa ukweli, hakuna vile tunaweza mtoa William kwa kiti 2027. Huyo ataiba, na hata umesikia wengine wamesema hata wataiba. Umesikia nani anaitwa nani huyo MP wa huko juu. So the only hope we have kutoa William kwa kiti ni MPs na masenators. Sasa nyinyi MPs na masenators, Kenya depends on you. Kenya sahii ikianguka ni nyinyi tunalaumu. Kenya saizi ikijipata mahali pabaya tunalaumu MPs na tunalaumu senators, because the way things are going, it is not good. By the way, vile vitu zinaenda si mzuri. Unaona watu wanaenda kukopa pesa, pesa hata yenye haisaidii kitu. Unakuta wamama wanaambiwa panga laini, wanapewa 2,000 watu 30. Yani wanakuja wanapiga picha, hiyo pesa ni kama wanawapatia mamilioni, alafu hiyo pesa narudisha tena. Unaona mtu wa Soprano anasema ati sijui ametoa milioni ngapi na hiyo milioni ngapi. Yani these people wanataka kupora serikali mpaka siku yenye mwenye ataingia kwa serikali apate empty coffers. So na msijali tutaweka nani, hata tukiweka Wamunyoro kuwa president, kuna akina Ndindi Nyoro watakuwa hapo, wataweka laini serikali. Wacha nikwambie wewe Mkenya mwenye uko hapa, ambia MP wako, Kenya depends on you. The earlier we remove William from the seat, the better for this country. Hata nikikufa leo, mshare hii kitu ifike mbali. The earlier you remove William kwa kiti, the better for this country. Na nimesema and I cannot withdraw that statement. William si mtu mzuri kwa hii nchi.